Ukiweza jua hauwezi kuwa proud of huyo mtoto wako. Jogoo surely mnaniaibisha. Yes, hauwezi kuwa proud of mtoto wako. Na pia huwezi kuwa proud of yourself. Sababu most things zenye hao watoto wanafanya, you are the reason as to why mtoto anafanya kitu yenye anafanya. Tell me why utapewa mtoto thao moja, unaexpect asurvive semester mzima ama hata wiki mzima, not wiki, mwezi mzima. Unaexpect mtoto asurvive aje? Na no wonder unaona watoto wenu wanaenda wanakuwa na watu wako thrice ama hata twice your age, wewe kama mzazi. So please, wapigieni simu, make sure they are okay. Watumieni hiyo pesa yenye hamtaki kuwatumia. I'm very sure ukiweza amua kumtumia utamtumia. Uwe uko nayo uwe hauna. A parent can do anything for the kid. Vitu zenye wanapitia. Si ati wao wanapenda kwenda ati na watu wenye wako twice their age ama hata thrice their age, lakini they don't have any option. They are doing that to survive and you are there judging them. Wewe utajudge sababu you know yours ako sawa, wa mwingine hayuko sawa. Their parents wenye they don't care. So long as wamekurusha shuleni ni hivyo, they don't care vile utasurvive and you need to change on that. Hao watoto wanateseka. They are really suffering. And do you think hao wababa wenye wako nao wanawapea peace? They are draining them. Masomo inawa drain, relationships zinawa drain, and you're not, wewe pia wewe kama mzazi you don't care about your kid. Mtu akikaa hivi akifikiria mzazi wake hata anaonanga tu wazazi hawawapendi. You need to check on that. Please follow me, like and share my videos.